MBOSO KHAN siku ya leo ameweza kumwaga machozi baada tu ya kuulizwa kuhusiana na habari ya msanii Aslay. Tunafahamu wazi Mbosso pamoja na Aslay ni watu ambao wana ukaribu mkubwa sana. Ni watu ambao waliwahi kuwa katika kikundi kimoja cha Yamoto Band na walifanya sanaa ya muziki pale, wakafanya vizuri sana wakiwa wanne, MBOSO KHAN, Aslay, Beka Flavour pamoja na Enoch Bella. Wote hao walikuwa katika kikundi kimoja, lakini baadaye walipoona kikundi hakilipi wakaamua kila mtu aende akajitafute katika sanaa yake ya muziki, kwa sababu tayari walikuwa watu maarufu na wamefahamika kwa kipindi kile. Sasa ukiangalia MBOSO KHAN yeye alichagua kuingia katika record label ya WCB Wasafi. Msanii Aslay akachagua kujisimamia mwenyewe katika sanaa ya muziki, lakini pia Beka Flavour pamoja na Enoch Bella na wao pia wakachagua kujisimamia wenyewe. Lakini Enoch Bella kwa sasa hivi amepotea moja kwa moja, hasikiki tena, na akitoa ngoma anaambiwa ngoma yako ni mbaya. Mashabiki hawajawahi kabisa kumkubali Enoch Bella. Na Beka Flavour tunaweza kumzungumzia vizuri kwa sababu yule kidogo mziki wake umeweza kwenda mbali zaidi na sasa hivi anaendelea kuendesha maisha yake na mke na watoto wawili. Lakini kwa upande wa Aslay, Aslay aliweza kuliteka soko kwa pale nyuma. Tuliweza kuona watu wengi wakawa wanamuona mbali sana msanii Aslay. Lakini kwa MBOSO KHAN na yeye pia akawa anafanya vizuri katika record label yake ya WCB Wasafi, na sasa hivi Aslay anapitia kipindi kigumu. MBOSO KHAN ameshindwa kabisa kujizuia, amemwaga machozi baada tu ya kuambiwa kuhusiana na sakata zima la Aslay kwamba anafanya show za chakatuchaka huko Kongo ili mradi tu aweze kupata kipato, kipato hicho kiweze kumsaidia yeye pamoja na familia yake. Mbosso ni mtu ambaye ana huruma sana na ni kijana ambaye mara nyingi sana akiwa nacho ni lazima atakusaidia, na kama unahitaji msaada ni lazima tu atafanya chochote ili mradi tu aweze kukusaidia. Sasa jambo ambalo MBOSO KHAN limemuumiza zaidi, anakuambia Aslay anazungumza naye kila siku, lakini hajawahi kabisa kumwambia Mbosso, mimi nina changamoto moja mbili tatu, ili mradi tu MBOSO KHAN aweze kumsaidia. Sasa Mbosso anajiuliza ndio ndugu gani huo? Kama undugu tunasaidiana tu katika raha au tunafurahia tu katika raha, lakini katika shida tushirikishani, ni jambo ambalo sio zuri. Mbosso amedai kwamba anatamani sana kumsaidia Aslay, lakini anamsaidia katika engo gani? Mtu hajawahi kukuja kukuomba msaada, labda huenda huyo mtu hatamani kuweza kufanyiwa msaada wowote. Kuna baadhi ya watu huwa mara nyingi hawapendi sana kusaidiwa. Sasa Mbosso anakuwa na wasiwasi kwamba huenda huyu mtu nikamtafuta kwa nia ya kumsaidia alafu tukaja tukagombana, kwa sababu huwezi kujua amejiwekea nia gani au yeye ana mipango gani. Yeye ni msanii, labda ameamua kufanya trending ili mradi tu aweze kutrend mitandaoni, alafu baadaye uje umharibie trending yake. Basi Mbosso ameamua kukaa kimya na kudai kwamba siku ya Aslay akimtafuta na kumuelezea kuna moja mbili tatu, basi yeye ataweza kumsaidia kwa sababu Aslay ni ndugu yake kabisa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia usahau kubonyeza maandishi mekundu yaandikwa neno subscribe chini ya video hii.